Tunakushukuru sana Baba Vladimir Putin kwa kuendelea kutulindia hawa vijana watatu ambao ni Mali, Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Kwa kweli tunakushukuru sana sana kwa sababu vinginevyo tungekuwa tunaongea habari nyingine, hasa hasa hapa kwa mtaalam Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso. Kwa sababu tukumbuke kitu kimoja kuwa isingekuwa ni Vladimir Putin leo hii tusingekuwa na mtu anayejulikana kama Ibrahim Traore. Leo hii tungekuwa tunaongea mengine. Leo hii tungekuwa tu historia imeandikwa kuwa alizaliwa mwaka 1988, amekufa mwaka 2022 kwa sababu ya mapinduzi ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa sababu kumbuka, manyang'au huwa hawakubali kabisa kunyang'anywa tonge mdomoni. Kwa sababu nani alikuwa ni mnufaika mkubwa wa madini yanayopatikana kwenye hizi nchi tatu? Nani mnufaika mkubwa? Aliyekuwa mnufaika mkubwa ni Ufaransa. Ndio alikuwa ananufaika pakubwa mno na dhahabu ya Mali, alikuwa ananufaika pakubwa mno na dhahabu ya Burkina Faso, alikuwa ananufaika pakubwa sana na uranium inayotokea nchini Niger, ambayo hii ndio unaambiwa 65% ya nishati ya taifa la Ufaransa yote ni kutokana na uranium inayotoka hapo katika nchi ya Niger, ambayo Niger juzi hapa imepinduliwa. Nyinyi wenyewe mnajua na mnaelewa vizuri kabisa, imepinduliwa na Bwana Ibrahim Tiani. Sasa ndio hapa Vladimir Putin akaja akawashauri, kwa sababu anajua ushetani wa manyang'au kutokea huko mataifa hayo. Anajua vizuri sana. Ndio maana ikabidi Putin aje awashauri waunde umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel. Na hawa jamaa wakaunda umoja wa Sahel wa kijeshi. Hizi nchi tatu ambayo ni Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, wakaunda umoja wa kijeshi, umoja wa Sahel. Na baada ya hapo wakajiondoa kwenye umoja wa kiuchumi wa ECOWAS uliokuwa unajumuisha nchi 14 zikiwemo hizo tatu sasa. Alafu kulikuwa na Nigeria, kulikuwa na Ghana, kulikuwa na Gambia huko ndani, kuna Benini, kuna Guinea Bissau, kuna Guinea na Guinea nyingine. Lakini zilikuwa nchi kama 14 kwa hawa jamaa wamejiondoa kwenye huu umoja wa ECOWAS kwa sababu wameona unaitwa ni umoja wa kiuchumi, lakini uchumi wa Ufaransa sio umoja wa kiuchumi kwa ajili ya mataifa yao, ni umoja wa kiuchumi wa Ufaransa. Na hawa wamesema wataanzisha Central Bank kwa sababu hizo nchi zote zilikuwa hazina Central Bank. Central Bank iko Ufaransa. Watu wakitaka kufanya mambo lazima waende waombe kule Ufaransa. Lazima waende wawaombe Ufaransa. Kwa jamani, tunaombeni sasa tufanye hivi. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hii tunapokuja kwa hawa miamba tunamshukuru sana Vladimir Putin kwa sababu ukumbuke Ibrahim Traore tangu ameingia madarakani amekwepa majaribio ya kutaka kupinduliwa 12. Majaribio ya kutaka kupinduliwa 12 amekwepa hayo majaribio. Maana yake kuwa walikuwa wanamwandalia kwa ajili ya kumpindua. Na ukumbuke taifa la Burkina Faso ni taifa lililokuwa linaongozwaga na mtaalam Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye ndani ya miaka minne tu, sio mitano hata, ndani ya miaka minne alifanya mambo makubwa sana. Alipanda miti milioni 10 ndani ya miaka minne tu. Alafu akasema kuwa aliwaambia viongozi kuwa sisi viongozi tununue champagne sisi kwa ajili ya familia zetu na kugonga cheers na hizo champagne, au hizi fedha tuzipeleke kwenye maji ili wananchi wapate maji safi na salama. Yaani alikuwa ni kiongozi mwenye maono, lakini kwa kiongozi mwenye maono wa namna hii hawawezi wakakubaliana hawa watu lazima wakamtumia rafiki yake Blaise Compaore, rafiki yake kindakindaki, rafiki yake ambaye wamekuwa pamoja, rafiki yake ambaye walipanga mipango ya kumpindua kiongozi aliyekuwepo kwa sababu alikuwa ni kibaraka, wakitaka kuijenga nchi, lakini rafiki kanunuliwa kwa fedha, huyu dikteta Blaise Compaore kwa miaka hiyo na kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imeenda namna hiyo. Na unakumbuka Thomas Sankara aliambiwa na intelijensia, akaambiwa mzee, una mipango ya kuuawa na anayetaka kukuua ni rafiki yako. Walimwambia kabisa. Thomas Sankara akasema kama ni rafiki yangu ndo anataka kuniua, Basi acha aniue, sina namna, kwa sababu mtu ambaye tunaamini kuwa tutajenga nchi pamoja. Nakumbuka saa hizo ni makamu wa rais, sijui alikuwa anataka nini. Wewe ni makamu wa rais, lakini yani kuna vitu vya ajabu unaangalia mpaka unashangaa. Yani ni makamu wa rais tena ni rafiki yake, lakini bado akaweza kununuliwa na mashirika ya kijasusi kutokea nje ya Burkina Faso, akamuua Thomas Isidore Noel Sankara. Hata haikujulikana kifo chake kilikuwa namna gani, lakini matokeo yake yakawa ni hayo. Kwa ndilo jambo hilo hilo ambalo sasa hawa wanataka kulifanya kwa Ibrahim Traore. Kwa nini wanataka kulifanya? Kwa sababu Ibrahim Traore amejenga viwanda pale Burkina Faso vya kuchenjua dhahabu. Kwa maana yake sasa hazitakuwa zinachukuliwa raw material kwenda Ufaransa kule zikachenjuliwe alafu zirudishwe huku dhahabu mje muuziwe. Traore amekataa hicho kitu. Amesema hapana, kwa sababu pale kuna dhahabu. The same hata kwa Assimi Goita hapo Mali hapo. Na vile vile pia upande wa nani, upande wa Tchiani, wanachokitaka wanasema tunataka tufanye biashara. Traore aliwahi kuwaambia kuwa huku tunakokoa, si ndio? Leteni viwanda vya chocolate mje mvijenge huku ili sisi tupate ajira na mje muwekeze huku, sio mnachukua kokoa mnaenda nazo kwenu, mnaenda kuziprocess alafu mnaturudishia chocolate huku Afrika. Leteni viwanda mvijenge. Mnataka dhahabu, njooni hapa mchimbe hapa dhahabu. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyokuwa na ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo uone kuwa haya majeshi ya kutokea kwenye hizi nchi ambazo sasa amenyang'anya, hasa Ufaransa, kutokea Ufaransa, ukumbuke kuwa hawaachi kwa sababu wamenyang'anywa tonge mdomoni, kwa sababu wamenyang'anywa utajiri nini kwenye nini vichwa vyao, kwa sababu wamenyang'anywa kitu cha thamani na huyu Ibrahim Traore. Na unaona sasa, unafikiri wewe ni nani Ibrahim Traore mpaka uweze kutunyang'anya? Kwa sababu mnufaika mkubwa wa rasilimali zinazopatikana katika haya mataifa sio mwingine, ni Mfaransa. Watoto wao kule wanaishi vizuri, watoto wao kule wanasoma shule nzuri, watoto wao wanakaa kwenye nyumba nzuri, watoto wao wanatembea kwenye barabara nzuri, watoto wao wanakula vizuri. Lakini njoo angalie huku wanakoiba, huku wanakofanya looting, njoo uje uone maisha huku ni ya kishenzi tu. Maisha ya huku kule wana umeme mpaka unaona majiji yao pale, kila mtu anatamani kwenda Paris, France Paris. Lakini kumbuka yale majiji kuwaka, ule umeme unaowaka ni mali wanaziiba Afrika. Ni kwa nini? Ndio maana nakwambia Chinua Achebe aliwahi kuongea, tatizo la Afrika ni uongozi. Tatizo la Afrika ni viongozi. Je, tupate wapi viongozi wa aina hii watakaosema no, enough is enough? Tuwapate wapi leo wakina Thomas Isidore Noel Sankara? Tuwapate wapi leo wakina Kwame Nkrumah? Tuwapate wapi leo wakina Robert Gabriel Matibiri Mugabe? Tuwapate wapi leo wakina Nyerere? Tuwapate wapi leo viongozi wa namna hiyo watakaosema no, enough is enough, imetosha sasa? Alafu tunakaa tunatishiwa eti tutawanyima misaada. Misaada gani? Ndio maana mimi na nini sana kauli ya Comrade John Joseph Pombe Magufuli aliposema hatuhitaji misaada sisi. Hao wanaotupa misaada sisi ndio tunatakiwa tuwape misaada wanaotuletea misaada yao. Alikuwa anaongea hivi with passion. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli alikuwa anajua kabisa kuwa dunia inaihitaji Afrika zaidi kuliko Afrika inavyoihitaji dunia. Nataka unielewe vizuri, kwa sababu without Africa manyang'au kule hawana chochote wanachoweza kukifanya. Without Africa hawa mabeberu hawana lolote wanaloweza wakalifanya bila Afrika. Kwa hiyo ukumbuke ulimwengu unaihitaji zaidi Afrika kuliko Afrika inavyohitaji ulimwengu. Na ndio maana wamekuja wametuletea mpaka elimu ambayo kimsingi ni inawaandaa wasomi, lakini wasomi hawa ni hatuwalaumu wao, no. Tunalaumu mfumo uliowakuza hawa wasomi, mfumo wa elimu uliowakuza hawa wasomi. Ndio maana unaona elimu ya Afrika tuna maprofesa wamesoma, wamefika kwenye level ya hiyo kuwa profesa, but hawaelewi ni kwa nini Afrika ni masikini. Tuna madaktari ambao wameshindwa hata kuja na solution ya kumaliza malaria Afrika ambayo inaua watu. Tuna madaktari ambao wameshindwa kuja na suluhisho Kwanza, maana ukiangalia hata Afrika unagundua kuwa vifo vya watoto wachanga ni vingi mno, kuanzia siku 1 mpaka siku 5. Lakini wamama wajawazito pia vifo ni vingi mno. Lakini kumbuka we have doctors ambao hata hawajui kuwa hivi vifo vinatokea, tunaweza kudhibiti kwa namna gani. Are we blaming them? Je, tunawalaumu? No, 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 hatuwalaumu, ila tunalaumu mfumo uliowakuza. It means kuwa tunatakiwa twende kwenye misingi ya ule mfumo, tuweze kupiga chini ule mfumo, alafu tuanzishe mfumo mwingine, mfumo ambao utakaoenda kwa namna hiyo. Lilikuwa ni taifa gani lile? Sikumbuki, Mungu wangu, nitalikumbuka. Lilikuwa taifa gani? Wao waliamua kuwa sasa tutawekeza kwenye nini? Kwenye elimu ya kilimo. Tuachane na mambo ya sijui majani yanakula mwanga through green photosynthesis, green color sijui nini na nini. Wakaamua kuachana nayo. Mambo ya Zinjanthropus, mambo ya Homo habilis sijui nini, wakaamua kuachana nayo. Wao wakaamua kuwa tutawekeza kwenye madini na tutawekeza kwenye vitu mbalimbali. Elimu ambayo haiko connected na resources ulizonazo, hiyo sio elimu. Kwa hiyo ndicho ambacho kinachoendelea huko Afrika, ndugu zanguni. Kwa hiyo ndivyo iko namna hiyo. Sasa hawa wakina IBRAHIM TRAORE, hawa wakina Abdourahamane Tchiani wa Niger, hawa wakina Assimi Goita wa Mali, hawa wakina Mamadi Doumbouya, ambaye simsomagi sana yule mwamba, Mamadi Doumbouya wa Guinea, wameamua kuwa sasa hapana, hizi rasilimali lazima tufanye nini? Lazima ziweze kutunufaisha wenye rasilimali. Ndio maana yake. Na ndivyo ilivyo. Kwa ndo maana nikaanza kwa kusema pale mwanzo kuwa asante sana Baba Putin kwa kuwasimamia hawa vijana, kwa sababu vinginevyo wangekuwa tayari hawa vijana kuna matatizo yashatokea. Yaani asingekuwa ni mtata Vladimir Putin. Na ndio maana juzi juzi hapa kulipotokea mapinduzi wataka kumpindua nani huyu IBRAHIM TRAORE, unakumbuka Putin amepeleka jeshi ndani ya nini? Ndani ya Burkina Faso. Haya, mnakumbuka kile kipindi wakati Putin ameleta wanamuziki wale, wacheza muziki wale huku Wanyarukusa wale, mnawakumbuka Wagner. Wakati amewaleta huku Burkina Faso, tukaona Antony Blinken, rais, amini sio rais, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, akawa anaongea anasema Putin ameenda kinyume kwa sababu ili ni koloni la Mfaransa na alitakiwa awaombe Ufaransa. Nonsense. Awaombe Ufaransa nini? Eti koloni la Ufaransa. Kwa sisi ni binadamu ambao hatuna uhuru. Jamani, uhuru haupatikani kwa kupiga stori. Uhuru unapatikana kwa kufight. Wazee wetu walipigana, wazee wetu walisimama imara, wazee wetu wale zamani miaka ile walisimama imara. Lakini kumbuka, mazingira magumu huwa yanazaa kizazi kigumu, mazingira dhaifu huwa yanazaa kizazi ambacho ni dhaifu. Kwa ndo maana Afrika unaona haiendelei, lakini tunahitaji viongozi wenye misimamo kama hawa wakina nani, kama hawa wakina IBRAHIM TRAORE, kama wakina Assimi Goita, Ibrahim Tchiani. Na washukuruni sana ndugu zanguni, tuendelee kuwa pamoja katika kufanya uchambuzi wa mambo kadha wa kadha, mambo mbalimbali, ili tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.